Ni aje? Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka vizuri kuhusiana na sakata la dhamana ya meya wa zamani wa Kinondoni na Ubungo jiji la Dar es Salaam kule BONFACE JACOB, mara baada ya kuweza kufikishwa kwenye mikono ya sheria kuhusiana na kile ambacho ilikuwa inasadikika ameweza kukifanya mara baada ya kuonekana kwamba amekuwa akieneza habari za kiuchochezi kupitia kwenye akaunti zake mbalimbali za mitandao ya kijamii, na ikawa imepelekea kuonekana kwamba anahitaji kuweza kupatiwa dhamana. Sasa hii ikawa ni ngumu kwa upande wake, hususan kwenye upande wa kuweza kupata dhamana mara baada ya kuonekana kwamba zimekuwa zikiweza kupigwa kalenda, lakini pia watu wengine wakisema kwamba anahitajika kuweza kupata usalama zaidi. Sasa hii inapelekea kuona hamna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kuendelea kutokea. Sasa taarifa ya hii leo mara baada ya kuonekana kwamba leo sasa ndio hukumu ambapo itakuwa inatokea, je, apate dhamana ama itakuwaje? Sakata la dhamana ya meya wa zamani wa Kinondoni na Ubungo jiji la Dar es Salaam BONFACE JACOB inatarajiwa kuendelea tena leo hii Jumanne Oktoba mosi 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dar es Salaam Kisutu. Jacob maarufu kama Boni Yai, mkazi wa Mbezi Msakuzi, Dar es Salaam, mfanyabiashara na mwanasiasa wa upinzani, anakabiliwa na kesi ya uchapishaji taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii ambapo upelelezi wake bado haujakamilika. Ingawa mashtaka yanayomkabili yana dhamana, lakini tangu aliposomewa mashtaka yanayomkabili Septemba 19, 2024, dhamana yake imekuwa kizungumkuti kutokana na maombi yanayotolewa na serikali ya kuzuia dhamana yake. Siku hiyo upande wa mashtaka uliwasilishwa maombi mawili. Kwanza, mahakama iamuru atoe nywira, yani password za simu zake na ya akaunti yake ya mtandao wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, ili vifanyiwe uchunguzi na mpelelezi. Pili, aliomba mahakama izuie dhamana yake kwa madai za usalama wake, huku akidai mshtakiwa alimweleza mkuu wa upelelezi mkoa RCO wa Kinondoni David Msangi kuwa baada ya taarifa hizo alizoziandika anajua atatekwa na kuuawa. Maombi hayo yaliyopingwa na jopo la mawakili wa Boni Yai liliongozwa na Peter Kibatala, wakidai hoja hizo hazina mashiko na kwamba maombi hayo hayakuwasilishwa kwa mujibu wa matakwa ya kisheria. Hivyo waliomba mahakama yatupilie mbali na baadaye impe masharti ya dhamana mshtakiwa, akidai dhamana ni haki ya msingi ya kikatiba na kwamba suala la usalama si moja ya mambo yanayoweza kusababisha mshtakiwa anyimwe dhamana. Mahakama ilipanga kutoa uamuzi wa maombi hayo ya pande zote Jumatatu ya Septemba 23, 2024, lakini siku hiyo haikutoa uamuzi huo kutokana na Boni Yai kutofikishwa mahakamani pamoja na mahabusu wengine kwa kile kinachoelezwa kutokana na hali yake ya usalama. Hivyo hakimu mfawidhi Franco Kiswaga anayesikiliza kesi hiyo alipanga kutoa uamuzi huo Septemba 26, lakini siku hiyo kabla ya mahakama kutoa uamuzi huo, upande wa mashtaka uliibua maombi mapya ambayo pia aliibua mvutano baada ya kupigwa na mawakili wa Boni Yai. Kwanza, mwendesha mashtaka wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga na wakili wa serikali mwandamizi Jacob Mrema waliomba mahakama waondoe ombi la kumlazimisha mshtakiwa huyo kutoa nywira zake, wakidai waliwasilisha kimakosa kinyume cha sheria. Licha ya jopo la mawakili wa Boni Yai linaloongozwa na Peter Kibatala akisaidiana na John Maria na Michael Rugina kupiga, lakini mahakama ilikubaliana na upande wa mashtaka na kuliondoa mahakamani ombi hilo. Kisha mawakili hao wa serikali waliomba kuwasilisha kiapo cha ziada ambalo pia limepingwa na mawakili wa Boni Yai kuwa halijafuata matakwa ya sheria na kwamba katika hatua iliyokuwa imefikiwa ya mahakama kutoa uamuzi haikubariki kuwa kuwasilishwa kiapo cha ziada ambacho ni ushahidi mwingine. Hivyo mahakama ilishindwa kutoa uamuzi iliyokuwa imeuandaa kuhusu maombi ya awali. Baada yake iliahirisha kesi hiyo mpaka leo Jumanne Oktoba mosi kwa ajili ya uamuzi wa ombi hilo jipya la serikali kuhusiana na kuwasilisha kiapo zaidi. Kama mahakama itakubaliana na maombi ya serikali kuwasilisha kiapo cha ziada, maombi ya awali ya kuzuia dhamana ambayo uamuzi wake ulishaandaliwa yatasikilizwa upya. Lakini kama mahakama itakataa maombi ya serikali la kuwasilisha kiapo cha ziada, basi itatoa uamuzi wa maombi ya awali ya kuzuia dhamana ya mawakili wa Boni Yai ya kumpa dhamana. Mashtaka ya Boni Yai yapoje? Boni Yai anakabiliwa na mashtaka mawili ya kuchapisha taarifa za uongo katika mfumo wa kompyuta katika akaunti yake ya X yenye jina la BONIFACE JACOB kwa nia ya kupotosha umma kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya kimtandao namba 14 ya mwaka 2015. Katika shtaka la kwanza, wakili Manja alidai Septemba 12, 2024 jiji la Dar es Salaam alichapisha taarifa za uongo zikimhusisha mkuu wa upelelezi wa kamanda wa kanda ZCO ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi ACP. Taarifa hizo zinasomeka kuwa Mafwele anatuhumiwa na familia nyingi kama mtu ambaye ameshiriki mauaji kwa mmoja katika kuwapoteza ndugu wa baadhi ya familia zao, kupotea kwa mfanyabiashara Musa Mziba, kupotea kwa Deo Mgasa, kupotea kwa Adinani Hussein Mbizi, kupotea kwa vijana watano wa Grey. Katika shtaka la pili, wakili Manja alidai Boni Yai alitenda kosa hilo Septemba 14, 2024 jiji la Dar es Salaam, akidaiwa kuchapisha taarifa za uongo zinazowahusu wakuu wa upelelezi wa mikoa na utekaji na mauaji ya watu na kutupa miili yao. Ujumbe huo unasomeka kama ifuatavyo: Mkawasifia ma-RCO wakuu wa upelelezi mikoa wanaozuia uhalifu kwa kuteka uhalifu, bali ma-RCO waliokuwa wakitenda kuteka, kukamata, kupiga wahukumiwa risasi, kuwafunga tape, kuwafunga mifumo ya nylon usoni na kisha kutupa miili ya watuhumiwa ndio wanaojua kazi ya upolisi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika BONIFACE JACOB kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile X, na kisha idadi ya walio wengi pia kuendelea kucomment na kuamini kwamba Mafwele ndiyo muhusika ambaye anakamata watu na kisha kuwaua na ama kuwateka watu katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kimemfanya leo hii BONIFACE JACOB kuweza kuingia matatizoni. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.